Wakiimba mimi niwepo, wakiimba mimi niwepo, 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 niwepo. Wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, wateule wakiimba, e Bwana niwepo, wimbo wa Musa na mwana-kondoo, nami niimbe wimbo, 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 wimbo mtamu, wimbo, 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 wimbo mtamu. Natamani kuona ukuta mrefu wenye milango 12, kila lango lenye lulu ling'aalo kwenye mji huo, kwenye njia za dhahabu safi kama kioo kiangavu, kiangavu. Natamani kuona ukuta mrefu wenye milango 12, kila lango lenye lulu ling'aalo kwenye mji huo, kwenye njia za dhahabu safi kama kioo kiangavu, kiangavu. Wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, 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 niwepo. Wateule wakiimba, e Bwana niwepo, wimbo wa Musa na mwana-kondoo, nami niimbe wimbo, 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 wimbo mtamu, wimbo, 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 wimbo mtamu. Mji wako Mungu hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kuangaza, kwa maana utukufu wao huitia nuru, nuru, na taa yake ni mwana-kondoo, ni mwana-kondoo. Mji wako Mungu hauhitaji jua wala mwezi kuangaza, kuangaza, kwa maana utukufu wao huitia nuru, nuru, na taa yake ni mwana-kondoo, ni mwana-kondoo. Wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, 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 niwepo. Wateule wakiimba, e Bwana niwepo, wimbo wa Musa na mwana-kondoo, nami niimbe wimbo, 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 wimbo mtamu, wimbo, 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 wimbo mtamu. Wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, wakikusifu kwa zaburi niwepo, wakiimba nyimbo za sifa niwepo, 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 niwepo. Wateule wakiimba, e Bwana niwepo, wimbo wa Musa na mwana-kondoo, nami niimbe wimbo, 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 wimbo mtamu, wimbo, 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 wimbo mtamu. Niwepo, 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 niwepo.
Sabato njema. Mlitembea kweli leo siku ya Sabato? Nafikiri si hamjatembea. Tusimame, tujinyoshe kidogo kidogo. Tujinyoshe, nyosha angalau kidogo. Twende kushoto, hata kama uko hapo sebureni au mahali popote, simama, simama, tembea kidogo. Tembea, tembea kidogo. Alafu vuta hewa kutoka kwenye miti na hali ya hewa inayotuzunguka. Unajua kwamba kuna uhai tunaoweza kuupata kutokana na Pata hewa kutoka kwenye miti. Endelea kutembea, tembea, tembea tupate hewa safi. Si mnajisikia vizuri sasa? Si unasikia vizuri? Sasa mkae, kwa sababu tuna somo la muhimu sana. Sasa rafiki yangu, karibu. Karibu utujue siri za afya bora. Somo la leo ni la muhimu, ni juu ya mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha ni nini? Ni kile tunachokifanya kila siku. Ni kile tunachokula, tunachokunywa, tunachoweka katika miili yetu, tunavyohudumia miili yetu, kama tunafanya mazoezi, kama tunalala vizuri. Ni yale tunayoyafanya kila siku. Je, tunaweka vitu vizuri ndani ya mioyo yetu ili tuweze kuishi maisha marefu yanayo furaha? Unajua, chaguzi za mtindo wa maisha zinaleta tofauti katika kipindi cha wakati wa mwisho. Tunaishi muda mfupi tu kabla ya kurudi kwa Yesu. Ni wakati wa mwisho, na Yesu anakuja karibuni kutupeleka katika nchi bora. Je, unafikiri kuna tofauti kwa kile tunachokifanya, tunachokula? Inaweza kuongeza maisha au kupunguza maisha. Unajua, tunavyofanya tunaweza tukaongeza miaka au tukapunguza miaka. Chuo cha Loma Linda cha utabibu kimefanya tafiti nyingi sana, na wamegundua kwamba tunaweza kuongeza miaka 10 hadi 12 kwa maisha yao. Ni wangapi kati yenu wataweza kupenda kuongeza miaka 10 au 12? Hata mimi napenda, lakini inategemea mtindo wetu wa maisha, kwa kufanya tuzeeke mapema au na tusiwe na shughuli katika maisha yetu. Lakini kutaka kuishi maisha marefu na ya furaha inategemea mtindo wa maisha. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tuangalie kwamba mitindo ya maisha ikoje ambayo inatusaidia kujua umuhimu wa chaguzi hizo. Unajua, mara nyingi maisha yetu ni matokeo ya mtindo wa maisha, wa chaguzi zisizo nzuri. Je, tunakunywa maji? Je, tunachagua kitu kizuri cha kula au tunakula haya mavyakula yasiyo ya afya? Au tunakula chakula kile ambacho Mungu alichotupatia tangu mwanzo? Unajua, utafiti uko wazi kabisa kwamba uchaguzi wetu unaweza kutabiri hali ya afya yetu itakavyokuwa. Unaweza kuchagua unavyotaka, lakini matokeo ya kile tunachokula na kuweka katika mwili wetu ni vya ukweli kabisa. Kwa hiyo tukila tunachotaka, hata kama sio kizuri kwa ajili ya miili yetu, huenda hataonekana kama tunavyotaka. Kwa hiyo chaguzi zetu zinafanya tuwe tulivyo. Na sasa kiasi ni nini? Kiasi ni kutumia kwa busara kile tunachokula. Na kiasi ni kuacha kwa vitu vyote visivyofaa, kuacha madawa ya kulevya, kuacha pombe, kuacha uvutaji wa sigara. Unajua kuna vitu ambavyo tunavifanya vinavyoharibu miili yetu. Na kwa mfano uvutaji wa sigara ni moja ya hivyo vitu. Tumbaku ni muuaji wa kwanza mkubwa kabisa. Na unatafiti unasema uvutaji unaua. Wavutaji wanakufa kwa kuvuta, lakini wanakufa kwa magonjwa mengine pia. Kwa hiyo uvutaji sio mzuri kwa ajili ya yetu. Lakini kila siku watu 3,200 wadogo kuliko miaka 18 wanavuta kwa mara ya kwanza katika maisha yao. Kwa hiyo tumeona viwanda vya tumbaku vikiwapatia watoto wadogo wa miaka 12, 14, wakiwaonjesha sigara na halafu baadaye wanakuwa wavutaji. Na kama tunataka kuwa wenye afya, tunataka kuacha hizo tabia hizo. Uvutaji ni chanzo kikubwa cha kansa duniani. Huu ni utafiti unaotokana na nchi ya Uingereza kwamba wavutaji wana asilimia 25 zaidi ya wana kansa kuliko wasiovuta. Kwa hiyo kansa ambayo ni muuaji mkuu inasababishwa kwa sehemu kubwa na uvutaji wa sigara. Unajua uvutaji unasababisha kansa, unasababisha magonjwa ya moyo, unasababisha kiharusi, unasababisha magonjwa ya mishipa ya damu na kusababisha magonjwa ya kifua ya kudumu na magonjwa ya kisukari. Kwa hiyo unaona magonjwa mengi yanasababishwa na uvutaji wa sigara. Kwa hiyo yanasema sigara inaleta vitu 7 vinavyosababisha kansa katika mwili. Kwa hiyo tunapaswa kuacha tabia ya kuvuta, kwa sababu kila sigara unayovuta inachukua dakika 14.5 ya maisha yako. Kwa hiyo hatutaki kutoa maisha yetu yapunguze, tunataka kuyaongea. Sasa fikiria, kila dakika 8 mtu fulani anakufa kwa sababu ya kutumia tumbaku, kulingana na utafiti wa idara ya afya ulimwenguni. Ulimwengu wote inasikika kwamba tumbaku inasababisha vifo milioni 6, na hivi karibuni kufikia mwaka 2030 itakuwa imekuwa zaidi na kuongezeka. Kwa hiyo tunajua hili linaweza likazuiliwa kwa kuacha tu kuvuta sigara, kwa sababu kuvuta kunasababisha magonjwa ambayo yanaweza yakazuiliwa. Tunaweza tukasema nachagua kutokuvuta. Na kuna habari njema, na habari njema ni hii kwamba tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mapafu yetu yatarekebika na matatizo ya kansa yatapungua na matatizo ya moyo yanayokupelekea kuugua ugonjwa wa moyo yatapungua, vifo vya mapema vitapungua, nguvu na uwezo wako wa kustahimili utaongezeka na afya yako yote itaboreshwa na ukiacha tabia hizi. Lakini hata hivyo chakula kitakuwa na ladha nzuri. Hii ni habari njema. Na wakati wote ushindi upo kwa neema ya Yesu. Huenda yuko mtu mahali fulani, mahali popote ulipo, labda ni Afrika, ukinisikia, kwa neema ya Mungu unaweza ukashinda tabia hii. Na mtu mwingine atasema, vipi kuhusu pombe? Pombe ni mharibifu mwingine, mharibifu wa ubongo, hasa ubongo wa mbele ambapo tunaweza tukapambanua na kufanya maamuzi. Maana pombe ni mdanganyifu na ni kilevi kinavyo kiharibu uwezo wetu wa kufikiri na kuamua. Mithali 20 fungu la kwanza anasema mvinyo hudhihaki, kileo huleta ugomvi, na wanao ambatana na hilo hawana hekima. Kwa hiyo anayetumia pombe hana hekima. Na pombe pia inaharibu ini na kulifanya lisifanye kazi vizuri, na inaleta ugonjwa ambao ni kama kovu kwenye ini. Pombe inajulikana kama mharibifu wa ubongo, mharibifu wa mwenye sumu katika utumbo, na unapokunywa na utafiti unaotoka Uingereza unasema hakuna kiwango cha kukubalika kwa kunywa pombe. Na wanasayansi wote wa duniani wanasema kwamba pombe ni mharibifu. Pombe inahusianishwa na kansa ya utumbo mpana, kansa ya mdomo, kansa ya koo. Unaona vitu vyote hivyo vinasababishwa na pombe. Hawa ni ugonjwa mauaji. Na tafiti nyingine zinasema hata kama unakunywa mara chache chache inakutengenezea nafasi zaidi ya kupata kifo kutokana na magonjwa ya aina yoyote yaliyotajwa. Na kuomba uachane na magonjwa haya kwa kuacha kabisa kabisa tabia hizi. Unaona, upombe inahafifisha uwezo wetu wa kupambana na maradhi. Na tulikujifunza kabisa kwamba ili tufurahie afya yetu ni lazima tuwe na kinga ya mwili nzuri. Kwa hiyo acha na pombe. Kwa hiyo mtu anaweza kasema pombe kidogo tu. Lakini nataka niwaambie kwamba kuna pombe na kuna kinywaji ambacho ni kama shurubati ya kawaida tu.
Destroy it, for a blessing is in it.
Kitabu cha Isaya 65 anasema pombe, kinywaji kipya ambacho hakijachachishwa kina faida za afya, na hicho kipo katika mizabibu. Na kuna faida nyingi zinatokanayo na maji ya mzabibu: afya ya moyo, afya ya ubongo, inapambana na kansa, inakupatia ngozi nzuri, inapunguza maumivu ya magoti, inapunguza shinikizo la damu, inapambana na magonjwa mengine pamoja na kuimarisha kinga yetu ya mwili. Kwa hiyo ni mizabibu ndio inayoleta faida, siyo pombe itokanayo na mzabibu. Mama White anasema katika kitabu kile cha mashauri ya vyakula na lishe, anasema kinywaji cha mzabibu ambacho hakijachachishwa ni salama, na ndio salama pekee. Na usalama wako ni kutogusa, kutoshughulika naye. Usinywe pombe, usinywe chai, usinywe kahawa na vinywaji vyote vya pombe. Hiyo ndio njia pekee. Hebu tuone madawa ambayo watu wanatumia ulimwenguni kote. Kwa mfano, kafeini inayopatikana kwa vinywaji kadha wa kadha. Angalia kwa mfano kahawa. Utafiti umeonyesha kwamba kuna matatizo makubwa ya kiafya kwa kutumia kahawa. Kahawa ina kafeini ndani yake ambayo inaongeza mapigo ya moyo na kuongeza hali ya na inapunguza vitamini na madini yaliyo katika mwili, na tunazihitaji, hatutakiwi zipungue katika mwili. Kwa hiyo kafeini pia ni kilevi kinachoweza kuleta uraibu. Mtu anasema hivi, ni kinywa kikombe kimoja cha kahawa siku moja ni vipi? Anasema inaongeza nafasi ya kupata kansa ya tumbo, kansa ya figo. Na vikombe viwili vya kahawa vinaongeza nafasi ya kupata kansa ya utumbo mkubwa. Vikombe vitano vinaongeza matatizo makubwa ya moyo kabisa kabisa. Na ni kwa nini sasa tuugue haya magonjwa yanayofisha kwa sababu tu ya kunywa? Ellen White anatuambia hivi kwamba chai ile nyeusi ile kwamba ina sumu katika mfumo, na Wakristo wanapaswa kuacha kutumia sana pia kahawa kwa kiwango cha sawasawa na chai hiyo yeah.
That coffee and tea. So abstain.
Kwa hiyo hatuhitaji hivyo vitu, tuviache. Achana na madawa yote hayo. Sasa tunywe nini sasa? Hasa tunywe nini? Tunywe maji. Maji ni kinywaji ambacho Mungu ametupatia, au chai za miti mizuri. Lakini tuweke nini katika miili yetu? Chakula. Je, katika chakula Mungu pia anatoa maelekezo kwamba tule nini na tuache nini? Mungu anasema, unajua chakula katika bustani ya Eden kilikuwa ni chakula cha mimea tu. Na Biblia katika Mwanzo sura ya kwanza fungu la 29 nasema, Mungu akasema, nimekupa kila mche utaao mbegu juu ya uso wa nchi, na kila mti ambao utaoa matunda itakuwa ni chakula chenu. Mungu alitupatia matunda, karanga na mbegu ikiwa chakula chetu. Mungu alitupatia nafasi ya kula vyakula vya mimea, lakini baada ya gharika ilionekana mimea yote imekufa. Unaona, Adam aliishi miaka 930, muda mrefu sana. Angalia Methusela miaka 969, na Nuhu aliyeishi kabla ya gharika aliishi miaka 950. Lakini angalia Nahori aliishi miaka 140 tu, vizazi 7 chini ya Nuhu. Lakini leo watu wengi hata wafikii miaka 70, hata angalau 80 hawafikii. Lakini Mungu alimwelekeza Nuhu alete wanyama safi na wanyama wasio safi katika safina. Na Mwanzo 7 fungu la kwanza na la pili alisema walete aina 7 za wanyama safi na wanyama aina 2 ambao si safi, mwanamume na mwanamke, wawili wa safi na wasio safi, wanaume wa kike na wa kiume. Kumbukumbu la Torati linatuambia hao ni wanyama gani walio safi. Na Biblia inasema unaweza ukala kila mnyama ambaye kwato zake zimegawanya mara mbili na anacheua katikati ya wanyama ambao ni safi, kama mbuzi, ng'ombe, kondoo. Mnaweza mkala hawa, lakini sio chakula bora, lakini tunaweza tukala. Lakini wale ambao wanacheua na au wana kwato zilizopasuliwa msile. Kwa mfano ngamia usile, au sungura usile, usile. Na ulimwengu kuna watu wanakula hawa wanyama tunaowaona hapa, lakini sio chakula bora kwa ajili yetu. Usivile, si safi. Na halafu hata nguruwe ambaye wengine wanamuita kitimoto, usimle, ni mchafu, kwa sababu kwato zake zimepasuliwa, lakini hacheui kama ng'ombe na mbuzi. Mungu anasema usile nyama yao wala usiguse mizoga yao. Kwa hiyo Mungu anasema nguruwe si chakula chetu. Sio kwa sababu Mungu hataki tupate vitu vizuri, ni kwa sababu Mungu anatoa vitu visivyo vizuri kwetu. Maana Zaburi anasema Mungu hata tunyima kitu kilicho kizuri kwa ajili yetu. Mungu anajua kabisa kwamba kila sehemu ya nyama ya nguruwe kuna wadudu ndani yake. Mungu hataki tufaidi hao wadudu, hataki tule hao wadudu, maana anataka tupate vitu vizuri. Kulikuwa na mwalimu mmoja ambaye alikuwa anafundisha afya, ambaye ni huyu Mama White pia. Anasema magonjwa ya kansa na vimbe mbalimbali katika mwili zinasababishwa na ulaji wa nyama Na watu wengine wanakufa hawajui, kumbe sababu ni ulaji wa nyama. Lakini nataka ujue kwamba kansa haisababishwi tu na kula nyama tu, lakini nyama pia inachangia katika uaguaji wa kansa. Nataka nikuambie kwamba afya yako inategemea kile unachokula. Vipi kuhusu wanyama wa baharini? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinasema hawa mnaweza kula kati ya wale walio majini, wale wenye magamba na wenye magamba, ndio. Anasema tunaweza tukakuruhusu ukawale, sio chakula bora, lakini basi kula. Lakini wale wasio na magamba basi usile. Hayo makaa, hayo samaki ya baharini ambayo yanakusanya uchafu ndani ya bahari sio chakula chetu. Kwa hiyo baada ya gharika, nyama safi ilikuwa sehemu ya mlo wa mwanadamu. Lakini sasa hivi sayansi inasema kwamba chakula kile ambacho Mungu alikuwa amepanga wakati wa uumbaji ndicho kilikuwa chakula kizuri. Na wanasayansi wanakubali kabisa kwamba kama tunataka kuwa na afya bora, turudi kwa afya, kwa chakula cha asili. Magonjwa mengi yanaongezeka mara 10 kwa kutumia nyama. Badala ya kula chakula hiki ambacho sio kizuri cha afya, chagua vyakula vizuri vya afya. Najua mna vyakula hivi hapa Afrika. Nilienda sokoni, nimeona chakula kizuri, matunda, karanga, mboga, vyote. Muna utajiri mkubwa. Na niliona Tanzania, nilikula mapapai mazuri na nanasi nzuri. Ninajua mna vyakula vizuri na matunda mazuri. Hebu angalia faida za chakula cha Mungu. Mbegu, matunda, njugu na mboga vilitengenezwa na Mungu wetu ili viweze kuandaliwa kwa namna rahisi, namna ya asili, ili viweze kutusaidia katika kuboresha miili yetu. Na vinaleta nguvu, vinaleta ustahimilivu, vinaleta uchangamfu wa mwili, na utakuwa na uwezo. Niamini kwamba ukitaka kukimbia marathon lazima uweze kustahimili, ni lazima uwe na akili inayofikiria vizuri ambayo haipatikani, inayopatikana kwa chakula kizuri. Mungu wetu ni mwema, Mungu anayetupatia chakula kizuri kutufanya tuendelee kuishi kwa afya. Mtu anasema, Mama Finley, nawezaje kuishi nikikufuata sheria za Mungu za afya na najisikia sina nguvu? Wengine huenda hata mjasikia hili jambo, wengine mmesikia kwa mara ya kwanza. Na wengine mmesikia hamjasikia juu ya kutotumia pombe, vileo na vyakula visivyo safi. Unasema nitafanyaje? Ninajisikia kama sina uwezo. Kuna kanuni mbili za muhimu za kufanya hivyo. Bila Yesu hatuwezi kufanya chochote, lakini tukiwa na Kristo mambo yote yanawezekana. Wafilipi 4 fungu la 13 anasema, ninayaweza yote katika Kristo antiaye nguvu. Wapendwa, Yesu anaweza kukusaidia kushinda kila tabia inayoweza kukudhuru katika maisha yako. Haya, fuata kanuni chache hizi ninazo kwenda kukuambia. La kwanza, chagua kuacha tabia zote zisizoleta afya, kama utumiaji wa pombe, sigara, makahawa na vyote ambavyo havifai kuliwa. Halafu cha pili, muulize Mungu akuwezeshe katika uchaguzi wako, kwa sababu Mungu anaweza kutufanyia zaidi ya hata yale tuombayo. Halafu Namba tatu, kile kinachokujaribu kiweke mbali sana na wewe. Usikae karibu na pombe, usikae karibu na mavyakula yasiyo na afya, usikae karibu na machai na makahawa, vyote vinavyokuharibu bia afya. Jenga tabia zinazojenga afya. Unapokuwa na tamani kuchukua sigara, nenda katembea. Unapojaribiwa kunywa pombe, kunywa maji, kunywa chai ile nzuri ya mimea mizuri, na ukifanya hivyo itakujengea afya nzuri. Najua kati yenu labda kuna mtu anahangaika na haya mambo na anahitaji kupata msaada. Nataka nikwambie, Afrika yote, wale mnaonisikiliza na kuniangalia kwenye YouTube na kwenye Hope Channel na wanaangalia kwa Instagram, mahali popote ulipo, tuna watu ambao wako katika maeneo tunayoishi ambao unaweza ukawauliza wakakupatia msaada. Umsikilize mchungaji wako, kiongozi wa afya, na hao wako pale kukusaidia. Tunataka kuanza na hatua ya kwanza ya kushinda hizi tabia zinazoharibu. Nataka tuziseme kwa pamoja. Nachagua kushinda tabia zinazoharibu. Nachagua kushinda tabia haribifu. Na wale ambao mnavuta huko, mmesikia hili kwa mara ya kwanza, naomba mseme pamoja na mimi popote ulipo, sema nami, nachagua kutovuta sigara. Nachagua kutovuta sigara. Hebu tusaidiane, hebu tuwasaidie. Najua kuna wengi wenu hamvuti. Hebu tuwasaidie. Nachagua kutovuta. Sasa nachagua kutokunywa pombe. Nachagua kutokunywa pombe. Nachagua kutokunywa vinywaji vyenye kafini. Nachagua kutotumia vinywaji vyenye kafini. Nachagua kutokula vyakula visivyo safi. Najua Mungu atawasaidia. Rafiki, tafuta msaada, maana tunawapenda, ndio maana tunawafundisha hizi kanuni, maana tunawajali. Hatutaki ufe kwa magonjwa haya yanayokufisha. Wapendwa, Yesu anasema katika Yohana 10 fungu la 10 kwamba nimekuja ili wapate kuwa na maisha nayo wawe na uzima tele. Tunataka uwe na afya, uwe na furaha na uishi maisha marefu. Mungu akubariki. Mungu akubariki unapochagua njia ya Mungu, kwa sababu njia ya Mungu, rafiki yangu, ni njia bora. Mungu akubariki sana.